Kuna vitu kadhaa nimejiuliza katika hali ya kawaida na vitu hivyo ni kama ifuatavyo. Kama kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya KMC watu wanaonekana wanafanya ulozi, vipi zikikutana timu kubwa, kwa maana zikakutana mfano Simba na Yanga, ulozi utatumika kwa kiasi gani? Kwa sababu mechi ndogo kama hizi ni mechi ambazo ni mara chache sana kusikia masuala ya ulozi kutokana na quality ya timu kubwa na ndogo kuwa zinatofautiana. Yaani mfano mchezo wa Yanga na KMC ni mchezo ambao Yanga wana wachezaji wengi bora kuliko KMC, kiasi kwamba hata kama Yanga atafanya mabadiliko ya kikosi chake, labda akachezesha kikosi chake cha pili, yaani wale wachezaji ambao hawachezi mara kwa mara wakawa ndo wanapata nafasi ya kuanza kwenye mchezo dhidi ya KMC, bado Yanga itakuwa na wachezaji wazuri kuliko KMC. Lakini bado ndio mechi ambayo ulozi unaonekana uwanjani, yaani bado watu wanafanya mambo ya kishirikina uwanjani. Sasa vitu kama hivi kama vinafanyika kwenye hizi timu ndogo, kwenye hizi mechi ambazo ni za kawaida, vipi ikikutana Simba na Yanga ulozi utakuwa unafanyika kwa level gani? Inawezekana hizi timu zetu haziwezi kucheza mechi bila masuala ya ushiriki, bila kuamini masuala ya ushirikina, na ndio maana hata kwenye mechi ndogo bado ushirikina unaonekana. Mimi ni jambo ambalo huwa linanishangaza sana. Tunapaswa kubadilika, yani viongozi wa hizi timu wanapaswa kubadilika. Mpira unaendeshwa kwenye level kubwa sana duniani. Yaani siku hizi watu wanatazama mpira kisayansi zaidi na watu wanaendesha timu kisayansi zaidi. Wanaangalia namna gani ambavyo wanaweza kuboresha pia mpaka kwenye teknolojia ili kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinatokea kwenye mpira ili kutengeneza ubora zaidi. Lakini mwisho wa siku ni vitu ambavyo vinaonekana kuwa bado havionekani kuwa na faida, kwa maana ya kwamba bado watu wanaamini sana kwenye ushirikina. Tupo kwenye science ya mpira, tupo kwenye kipindi ambacho kila mtu anapaswa kufocus au kuwaza namna gani ambavyo anaweza akaboresha timu yake ili iweze kumpa matokeo ambayo ni chanya, matokeo ambayo anayataka. Lakini kama bado tutaendelea kubaki kwenye kuamini kwenye masuala ya ushirikina, itafika time sasa wakati ambao sisi wenzetu wanapiga hatua, sisi tunaendelea kurudi nyuma kwa sababu hatuamini kwenye science ya mpira, tunaamini sana kwenye ushirikina ambao hautusaidii kwa chochote. Mfano, leo Simba anafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, ameweka historia nzuri sana. Kila mtu analifahamu hilo. Lakini historia yake ambayo ameiweka, hajaiweka hiyo historia nzuri kwenye mashindano ya kimataifa kwa sababu ya ushirikina. Kaweka historia nzuri kwenye mashindano ya kimataifa kutokana na ubora wa wachezaji aliokuwa nao, lakini pia performance bora ambayo walionyesha. Manake kama ingekuwa ni ushirikina, tusingeona Simba ikifika hapa ilipofika. Lakini Simba wamefika hapa walipofika kwa sababu wameshajua kwamba mpira hauhitaji tena masuala ya kishirikina. Mpira unahitaji masuala ya uwekezaji na akili kubwa, na ndio maana wamefika kwenye hapa, ndio maana wamefika hapa walipo. So hata hizi timu zingine Simba, Yanga, Azam, KMC na zingine zote zinapaswa kuamini kwamba ukiwa na wachezaji wazuri ndio unaweza kufanikiwa. Simaanishi kwamba Simba wafanye ushirikina, hapana. Inawezekana pia nao wanafanya, lakini nimeitolea mfano kama timu ambayo imefanikiwa zaidi kwenye soka la Afrika. Kwa hiyo tusiamini sana kwenye masuala ya kishirikina, kwa sababu mwisho wa siku tunahitaji kujenga soka letu kufika kwenye level za kimataifa na kuwa miongoni mwa ligi ambazo zinazungumzwa sana duniani. So kuonesha masuala ya imani za kishirikina kwenye mechi hizi ndogo kama KMC na Yanga sio jambo ambalo linaleta picha nzuri kwenye ligi yetu, ila ni jambo ambalo limechafua ligi yetu, lakini pia tunaonekana kama sisi bado hatuamini sana kwenye science ya mpira. So nimeshangazwa na kile ambacho kimetokea. Kama ni Yanga ndo walifanya ule ushirikina basi wamekosea, kama ni KMC wenyewe ndo ambao walifanya ule ushirikina basi wamekosea, au kama ni mtu tu ameamua kuja kuwavuruga watu kuelekea kwenye huo mchezo, labda sio hahusiki na KMC, hahusiki pia na Yanga, basi pia atajue kwamba amekosea. Ile ni kuichafua ligi yetu na kuchafua mpira wetu. Tunapaswa kuondoka kwenye imani za kishirikina na kuja kwenye imani kwamba tuna uwezo wa kuwekeza vizuri na tukafanikiwa. Mimi binafsi yangu siamini kwenye ushirikina. Kwa hiyo hizi timu zinapaswa kubadilika pia na kufanya maendeleo ya mpira na kufanya mpira kuwa na faida kubwa kwenye nchi yetu kwa kuwekeza vizuri na sio kuamini sana kwenye mambo ya kishirikina. Ushirikina haufai.